Ni jioni nyingine tena tuko katika studio hizi za Meru Hill Gospel Network. Tunaanza na ushuhuda. Ushuhuda siku zote huwa unasaidia sana katika safari ya imani, na jioni ya leo tunaona kwamba ni vyema tuanze na ushuhuda, alafu tutaenda kwenye neno baadaye tena hapo kidogo. Sasa nikualike msikilizaji wangu kwamba uweze kufunika macho yako ulipo, niombe, tuombe uongozi wa Roho Mtakatifu ili tupate kusonga mbele pamoja naye ili iweze kuwa na impact kubwa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa namna pekee Mfalme, kwa ajili ya saa hii ambayo umetupa kuweza kuwa katika studio hizi Mfalme. Tuna ushuhuda ulio mbele yetu, matendo makubwa ambayo ulitenda kwa ajili ya wafanyakazi wako, watumishi wako Mfalme, ambao utawatia moyo watu wengine, kwa sababu ulipotuita ulituita sote, wala ukuita kwamba utawa wachungaji tu peke yake, ulituita sote Mfalme. Kila mmoja anahitaji nguvu inayotokana na ushuhuda tulionao mbele yetu wa siku ya leo Mfalme, ili kusudi wote tupate kusonga mbele kwa pamoja tukiwa tunajua wazi kabisa kwamba ni nguvu tulionayo katika safari ya imani. Roho Mtakatifu sasa tamalaki, ni katika Kristo Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Siku zote, siku zote shetani yuko kinyume kabisa na mwili wa Kristo. Na tunaelewa wazi kabisa kwamba Wakristo wote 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 tumepewa agizo na Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo ambalo liko katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 na ule mstari wa 18, pale aliposema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza na kuwafundisha yote niliyowaamuru ninyi. Akasema, tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tunaona wazi kabisa kwamba tunapokuwa tunafuatilia ile agizo la Kristo kwa kulitii, maana ni amri, tunakwenda kwa mamlaka ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mambo kadhaa kama maangalizo kama maana hapa ambayo ni ya msingi kabisa, ambayo yako katika maandiko matakatifu yanaonyesha mamlaka yako Mkristo, wewe pamoja na mimi. Kwa mfano pale anasema, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na juu ya nguvu zote za yule adui, na wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Anasema mtashika nyoka na wala nyoka hawatawadhuru. Anajua vipingamizi vingi ambavyo shetani anavitumia, lakini pia vile vile anasema kwamba mtatoa mapepo kwa jina lake, lakini pia vile vile hata mkila na kunywa vitu vya kufisha kamwe havitawadhuru. Sasa tulikuwa na mkutano mkubwa wa Injili katika eneo linaitwa Ikizu Nyamuswa, wilaya ya Bunda, mwaka 90. Yalikuwa ni mahubiri ya wiki tatu mfululizo tu, masomo na mambo chumbo vilikuwa yanaendelea pale. Mungu alifanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo ni wiki tatu ambazo tulifanya mahubiri katika mji ule na watu walikuwa wanahudhuria kila siku. Nataka nikueleze uaminifu wa Mungu jinsi ulivyo. Kilikuwa ni kipindi cha mvua, kipindi cha masika. Mvua zinanyesha asubuhi mpaka jioni. Lakini tulishikana mikono watumishi waliokuwepo pale, tukamwambia Mungu tunataka mvua hizi zinyeshe asubuhi mpaka mchana saa 6. Zikate saa 6 ili mchana neno lako litembee. Na alifanya hivyo kwa wiki tatu. Mvua zilinyesha asubuhi, zilikata 6, 7. Saa 8 tumeingia kwenye mahubiri. Na alifanya kwa uaminifu mkubwa kabisa kwa wiki tatu. Nakumbuka vizuri kabisa, tukawa na watu 223 waliompokea Kristo na waliotaka kubatizwa. 223. Nataka usipoteze hiyo figa. Watu 223 kumpokea Kristo katika mji ule ambao ni center ya madhehebu mengi ya aina mbalimbali. Kwa hiyo ilibidi tuwe na ubatizo. Na ubatizo hatukuwa tuna kisima cha ubatizo ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya kufanya ubatizo. Lengo lilikuwa ni kwenda katika mto unaoitwa Msiriganyi, katika eneo fulani ambapo maji yametuama kama kisima, yanatoka na kuingia, lakini yameweka ujazo wa namna fulani kama kisima. Hatukujua kuna nini pale. Kwa hiyo kama kawaida tulichukua watu 223, tukateremka watu tukiimba nyimbo za ushindi kwenda katika ubatizo ule. Ilikuwa ni mchana wa takriban saa 9. Tulipofika pale tumefanya uimbaji, mchungaji akaingia ndani ya maji, akakabidhi yale maji kwa Mungu kwamba yatumike kama damu ya Kristo. Na baada ya hapo tukaanza ubatizaji. Alikuwa ni mchungaji Daniel Maduhu, Yuko ndani ya maji na anaitwa mtu mmoja mmoja kuingia ndani ya maji, anabatizwa. Fulani fulani umempokea, kwa sababu umempokea Kristo kama Bwana na Mwokozi na kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Anampeleka majini, anamtoa. Mashemasi wanamsaidia kutoka nje. Wa pili anaingia na watatu. Alipofika mtu wa nne, sikiliza vizuri mtu wa Mungu. Alipofika mtu wa nne, lilitokea joka kubwa kutoka katika majani yale yaliyokuwa ndani ya kile kisima cha ule mto. Likaja na maji yanayumba, likasimama kando kidogo kama mita 1.5 kutoka kwa alipokuwa mchungaji. Linatoa ulimi wake hivi. Mchungaji akanitazama, akanambia, umeona hiyo? Na mimi nikamjibu, nimeona. Sasa vipi? Ambia, songa mbele. Akaendelea. Wanne akaingia. Kwa kuwa umemkubali Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi na kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, majini anamtoa, mashemasi wanachukua. Kama kuna kitu ambacho Mungu alifanya, watu wengine wote hawakuona kitu gani kinaendelea. Lakini wachungaji tu, mimi pamoja na mchungaji anayebatiza. Akaingia mwingine, akaingia mwingine, akaingia mwingine. Tumeenda kwa mwendo mrefu kabisa, watu 223. Alipofika yule wa mwisho wa 223 kuingia majini, lile joka likageuka, likarudi kwenye vichaka vya maji, likatuacha peke yetu. Kwa hiyo mtu wa 223 akabatizwa na akatoka majini. Kabla mchungaji hajafunga ile ibada, mvua ikatokea ya kishindo, nayo inakuja katika mazingira yale. Kabla ya lile ombi, nakumbuka tunyanyua Biblia zetu juu, tukaambia Mungu, simamisha anga linyamaze mpaka tumalize hii kazi. Mvua ikakoma, ikasimama mbali tu kiasi cha mita karibu 20. Mchungaji akatoa shukurani zake ndani ya maji yale. Baada ya hapo tukachomoka. Tulipochomoka tu mvua nayo ikashuka. Sasa ninachosema ni nini? Ushuhuda wale unatufundisha kitu gani? Inakuonyesha jinsi ambavyo shetani anapinga kabisa mwili wa Kristo, na hasa hasa mwili wa Kristo unapokuwa unaendelea kujengeka, shetani haipendi hiyo kazi. Na so baada ya mahubiri ya wiki 3, shetani anajitokeza wakati wa ubatizo. Alikuwepo kijana mmoja, huwa ni wachungaji katika maeneo yale, akasema mlikuwa hamjui tu, tunakiita hichi kisima kuwa ni kisima cha nyoka, kwa sababu joka huyu mkubwa miaka yote yuko hapo. Kwa hiyo tulifanya ubatizo katika kisima cha nyoka. Hebu fikiria kufanya ubatizo katika kisima cha nyoka, na akatokea wakati ule wa ubatizo. Shetani alikuwa amelenga nini? Iwapo tungelitamka nyoka, wale wakatawanyika na kukimbia, ubatizo ule ulikuwa usifanyike kabisa na ungeharibika. Kuwapeleka watu katika kisima cha nyoka hatukujua, lakini Mungu alitaka ashuhudie juu ya ukuu wake katika siku ile, kuonyesha wazi kabisa kwamba sisi ni watu wa maagano. Na unapokuwa mtu wa maagano, anaposema niko pamoja na wewe siku zote hata ukamilifu wa dahari, alikuwa yuko pale, alikuwa yupo katikati yetu, na akataka tuone hatari iliyokuwepo ambayo alizuia na akaidhibiti kabisa, kwa sababu kitendo kile tunakifanya kilikuwa ni cha mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Kumbuka alisema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni. Tukatembea kwa mamlaka yote ya mbinguni na duniani, tukahubiri kwa mamlaka yote ya mbinguni na duniani, tukaingia kwenye ubatizo kwenye kisima cha nyoka kwa mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Akanyamazisha nyoka yule, akampinda na kumrudisha. Lakini shetani kama shetani akaleta jaribio la pili, nao ni mvua ikinyesha mazingira yale. Ni kwamba watu sasa tusimalizie ibada yetu vizuri, lakini bado tukamwamini Mungu katika maandiko matakatifu, maana tuko pale kwa mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Tukaweka Biblia zetu juu, tukamwambia Mungu, simamisha hilo wingu, tumalize hii kazi. Kazi njema ulianza pamoja nasi, uikamilishe ifike mwisho wake. Na mvua ikasimama mita 20. Tulipomaliza ule ubatizo, Mchungaji akashukuru kwa huduma ile. Tunatoka ndani ya maji, mvua ndipo inashuka. Mwana wa Mungu, nataka nikueleze kitu kimoja. Ushuhuda huu unakuonyesha wazi kabisa kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Anapotutuma katika kazi na anaposema yuko pamoja na sisi hata ukamilifu wa dahari, ni jambo la uhakika. Chukua imani, kwa sababu alipotuita hakusema wachungaji peke yake, aliita waliomkubali Kristo kama Bwana Mwokozi wote. Wewe unayenisikiliza na wewe unayenitazama, wote tumeitwa kwenye huduma. Tunapoambiwa, tunapoona maandiko yanatuelekeza kama ramani yetu kwamba tunakwenda mwisho wa wakati, je, umefanya wajibu wako katika swala la kuvuna roho kwa ufalme wa Kristo kabla hajatokea kutoka mawinguni? Maana katuweka duniani hapo kwa makusudi maalum. Ushuhuda huu unakuambia nini? Kwamba hata utakapokutana na nyoka, yuko pale, nyoka hata kudhuru. Yule joka alitokea, lakini hakudisrupt kabisa ule ubatizo, akabaki ametulia na ulimi ule kwa ukubwa wake. Mungu akatupa ujasiri. Mimi sikustuka, mchungaji nabatiza kustuka, japokuwa nyoka yuko karibu na mgongo wake kama mita 1.5, na nyoka anatazama kinachoendelea. Tulipewa ujasiri na Mungu akafunika macho ya wengine wote wasione. Alipoona tumefikia mtu wa mwisho, akasema hii biashara imekwisha, akageuka. Lakini shetani analeta mvua tena mara ya pili. Inakuonyesha kila ambacho Kristo alitamka. Anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na juu ya nguvu zote za yule adui, na wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Tuko majini katika uwanja ambao inaonekana ni sehemu ya yule nyoka, ni makazi yake, lakini hakutudhuru, maana Kristo alikuwa yuko pale. Ushuhuda kutie moyo wewe Mkristo uliyemkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi. Uinuke sasa kwa amri ya Kristo, maana ni yetu sisi wote. Nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Tuwe tumetimiza huo wajibu kabla hajatokea mawinguni, maana katika hukumu ya Kristo kutakuwepo maswali yasiyokuwa na majibu kama hatukutekeleza ulio wajibu wetu. Ubarikiwe sana ushuhuda wa jioni ya leo. Nami napenda nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya ushuhuda huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, napenda nikuamini, niendelee kukuamini katika maombi, nikikushukuru kwa namna pekee kwa kutupa fursa ya kutoa ushuhuda huu. Basi ushuhuda huu, Mfalme, kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, umsaidie mtu fulani na kumuinua. Aliyekuwa amekaa, aliyekuwa amelala, ametulia, ainuke na ashiriki pamoja na sisi wengine wote kuifanya kazi yako, maana kuna majibu katika siku ya hukumu ya Kristo. Katika Kristo Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.